Yao imenipa hamasa sana mdogo wangu, ndio maana nikaamua tu niwaruhusu, japokuwa nilikuwa nahofia sana kuhusu maisha yako.
Changamoto kubwa sana yangu ilikuwa ni umaskini, lakini namshukuru Mungu nimeweza kuivuka na nimetimiza malengo yangu.
Wewe mbona unataka kuleta viroja huko mjini? Mama.
Tatu tatu, sitembeze moja moja, hapa ni mwendo gambe, yani leo hatunywi soda. Haukujuta nasikia kwenye top 10 ndani pali lone bia na.
Maelezo yote nimeshamwachia Siraji, anajua kila kitu.
Naomba niwe wa kwanza kwako. Naomba unisamehe sana kwa kitendo nilichokufanyia leo hii.
Sitaki kuamini ninachokisikia. Siamini ninachokisikia. Sana kuwa mtangazaji, na ukizingatia mume wangu ni mwandishi wa habari, naamini utanisaidia katika hilo swala. Kuhusu Kulwa nitamshughulikia mimi mwenyewe, ila nilikuwa nakuomba unisaidie kuhusu Doto.
Kwanza hilo limeisha mke wangu. Naomba uondoe shaka. Na nasema uondoe shaka kwa sababu hili jambo lipo ndani ya uwezo wangu kwa 100%. Kwa hiyo lina uwezekano kabisa wa kuisha. Ila hapo hapo ulivyozungumza umenipa wazo. Kwa sababu mimi sasa hivi niko likizo na hatuwezi tukakaa mpaka kusubiri muda wa vyuo kuanza kufanyaje, kufunguliwa. Wewe unaonaje kwamba mimi niende nikamtafutia pale nafasi hizi angalau anajifunza taratibu taratibu na nikiwa naongozana naye mimi mwenyewe. Baadaye mambo yakishakaa vizuri anaendelea kwenye chuo chake anaenda kusomea. Au hata kile chuo nilichosomea mimi naweza nikampeleka.
Umewaza wazo zuri sana mume wangu, na ukizingatia kipindi hichi anachosubiria masomo yaanze, naona itamsaidia sana kwa ajili ya kupata experience.
Yes. Kwa sababu pale akienda ujue uzuri wake ni kitu kimoja. Anafika pale atajifunza namna watu wanavyofanya kazi. Lakini pia atajifunza namna ya kuandaa vipindi, sijui kupangilia ile mipangilio yote ya kiutangazaji. Unajua kazi zetu zinahitaji kidogo siri na nini. Kwa hiyo itamfaa sana.
And sijui kuhusu ratiba yako, labda unafikiria labda lini utampeleka?
Mimi nafikiri tufanye kesho. Unajua ni kwa nini? Ili waende kule wakamuinterview kabisa. Au sio?
Nimeipenda.
Oh.
Atafurahi kama namuona.
Ah we, namuona tu kwanza mjanja mjanja.
Okay.
Naam, hujambo na habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Kibantula TV. Ifuatayo ni taarifa ya habari na msomaji wako ni mimi Nyaso. Karibu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ametoa tamko rasmi na amewaonya vijana kuwa wategemezi na kupenda.
Mbona umeshtuka sana kama mtu ambaye amekosa confidence? Okay. Wewe ni mtangazaji mzuri sana. Nilizipata taarifa zako, lakini leo nimeshuhudia. You are so talented. Sorry, sorry. Vipi, naweza kuwa ripota wako? Thank you. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sefu Amin. Studio niko na Nyaso. Una shida gani?
Mbona unakuwa kama sio mwanahabari? Anyway, mimi nitakufundisha, nataka kuwa kocha wako. Lakini pia nitakupeleka chuo ambacho mimi mwenyewe nilisomea hizi habari. Karibu maji. Nikunywesha au unakunywa mwenyewe?
Kuna nini?
Yaani huwezi amini. Mama mdogo kashaanza kufuatilia process zote za chuo. Mwezi wa 11 naenda kuanza chuo.
We, jamani asante Mungu. He, Mungu ametuona kwa kweli.
Yaani kama nitakavyokuwa najiona na kibegi changu. Alafu toka tupeleka na gari yao. Yaani nitajishauaje?
Ngoja sasa nikupe hii uchukue. Hivi una habari kama baba mdogo ni mtangazaji mzuri sana?
We, usiniambie.
Ndio hivyo nakwambia. Na ameniahidi kwamba huko aliposoma yeye, chuo alichosoma yeye, ndio atani connect na mimi nitasoma huko huko, atanifuatilia process zote.
Jamani.
Yaani wewe acha tu.
Ndoto zetu zinaenda kutimia sasa jamani.
Kwa kweli shoga yangu.
Hatimaye.
Hii jamani nguo ni nzuri.
Hiyo ni nzuri lakini hiyo unaenda nayo wapi?
Ah, wewe Nyanjigi na hebu acha ushamba. Hii nguo unaenda nayo wapi? Si unavaa kabisa unatoka. Nguo inaonyesha kabisa hiyo. Sasa shida ni nini? Sikia nikwambie kitu kimoja, acha kuwa mshamba. Haya ndo mavazi ya kimjini mjini. Kule tulipotoka tulikuwa tuvai hivi. Yaani haya ndo mapigo ya kisasa. Yaani ukisikia mapigo ya kisasa ndo haya.
Kwa hiyo unaweza kuvaa hiyo nguo?
Navaa vizuri tu mchana kweupe.
Kikweli mimi siwezi, sijafunzwa hivyo.
Utavaa wewe vizuri. Kwani ameleta nani hizi nguo? Sima mdogo?
Baba mdogo ndo ameleta hizi nguo. Ameleta kila kitu unachokiona hapa. Ni baba mdogo ndo amefanya kila kitu. Kwa hiyo ninafurahi.
Tapendeza.
Kama najiona.
Sijui beba nini. Hivi hichi kibanda cha nywele